Unaweza kumshangilia Bwana Yesu kwa makofi mengi. Unaweza kumshangilia Bwana Yesu kwa makofi mengi. Wakati huo unaketi sasa mahali pako. Wakati huo unaketi mahali pako. Wakati huo unaketi mahali pako. Shemasi, msimamie utulivu kwa watoto, ikiwezekana nyie msikae au mkae nao, ili utulivu uwepo na mambo yote yatendeke kwa utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Na kukaribisha katika neno la mchana wa leo. Mungu amenipa ujumbe unaosema uaminifu ni akiba. Uaminifu ni akiba. Endapo utaishi maisha ya uaminifu, utakuwa unajiwekea akiba, na akiba ambayo unaiweka kwa njia ya uaminifu haiwezi kuharibika. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kwamba jiwekee hazina yako mbinguni, mahali ambapo hapana nondo wala kutu, mahali ambapo hapana wajambazi watakaoweza kubomoa kuta za hazina zako wakaiba kile ambacho umekiweka. Lakini wanadamu kwa kutokutambua na kuelewa, wameendelea kujiwekea hazina zao katika ulimwengu wa mwili, mahali ambapo pana uharibifu. Haleluya! Tumeshuhudia watu wengine wakimkataa Yesu kwa sababu ya akiba ambao wamejiwekea katika dunia hii. Tumeshuhudia katika maandiko mfano mmoja unatolewa na Yesu kwamba mtu mmoja alikuwa tajiri na akawa na mtu mmoja maskini. Aliishi maisha ya anasa na kuwekeza katika ulimwengu wa mwili, lakini mwisho wa siku alipokufa akatoka katika ulimwengu wa mwili akaenda katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho kuna makundi mawili, upande wa watakatifu na upande waliotenda maovu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.
Amen.
Ndipo alipogundua kwamba kumbe nilipaswa kuwekeza hazina mahali ambapo nondo wala kutu hawawezi kushambulia. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ninapofafanua ujumbe huu naomba uelewe. Uaminifu ni akiba. Mwambie jirani yako, uaminifu ni akiba. Uaminifu ni akiba.
Ni mwaminifu.
Labda niseme kwamba ni kwa nini watu ambao ni wazuri sana wanapata upinzani, tena sio upinzani, upinzani mkubwa. Kwa nini watu ambao ni waaminifu wanakutana na changamoto za kukataliwa na jamii? Yaani aliye mwaminifu hata kijiweni, iwe ni kwenye masomo, iwe ni kazini, ni mtu ambaye anatengwa na jamii. Nenda katika maofisi, katafute mtu ambaye ni mwaminifu, halafu uulize ana kampani na watu gani? Hana watu.
Yes.
Maana wengi wao si waaminifu, na kwa sababu si waaminifu hawawezi kushikamana na mtu aliye mwaminifu.
Yes.
Kuna maisha ambayo umepitia ama umepitishwa kwa sababu ya uaminifu, kwa sababu ulisimama katika haki. Lakini leo nikutie moyo, wapo waliopitia majaribu kwa sababu ya uaminifu, lakini mwisho wao ulikuwa ni mkuu sana. Sema amen. Nasema hivi, mwisho wako utakuwa imara sana. Sema amina.
Amen.
Hata kama watakutia katika shimo kama walivyomtupa Yusufu, lakini mwisho wa Yusufu anaenda kuwa waziri mkuu na kuwalisha walipata njaa wakaja kula kwake.
Ndio.
Haleluya. Kwa hiyo uaminifu ni akiba. Yusufu anaota ndoto, anaeleza wazazi wake, kaka zake wanasikia, wanaanza kuwa kinyume na yeye, wanaanza kwenda kinyume na yeye kwa sababu ya kile kikubwa ambacho Mungu amekiweka ndani ya Yusufu. Wanapokitazama, wanaposikia zile ndoto, wanaanza kupata wivu, wanaanza kutengeneza uadui. Sikiliza, si kila maadui ulionao Kwamba eti uliwachokoza. Hapana, ni kwa sababu ya kile ulichonacho. Si kila kukataliwa kwamba wewe ni mbaya umekataliwa. Hapana, ni kwa sababu ya kile ambacho umekibeba kinakufanya ukataliwe na watu ambao hawaendani na maono yako. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani kile ambacho Mungu amekubebesha kitakusaidia kufuta maadui, lakini hatutaogopa. Sema amen.
Amen.
Hata Yesu hakuogopa, maana alibeba jambo zito na kubwa, lakini hakuogopa. Mariamu anapewa habari kwamba utapata mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Anasema litawezekanaje jambo hili? Bwana asifiwe sana. Lakini kwa kuwa Bwana amehusika, unajua Bwana akihusika hakuna msuguano. Alipopewa kwamba ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na malaika wa Bwana akamtia moyo, Mariamu hakukataa, kwa sababu walikuwa katika ulimwengu mmoja. Kama ni waabudu halisi, kama tumejifunza, walikuwa katika ulimwengu mmoja, mahali ambapo pana masikilizano. Kanisa likiwa rohoni, tutasikilizana. Haleluya. Ukiona hakuna kusikilizana, ujue kuna majamaa yapo mwilini 100% na kuna watu wako rohoni 100%. Hawa watu wawili hawawezi kwenda pamoja, maana hawajapatana.
Yes.
Kanisa lazima tupatane katika roho. Sema amen. Haleluya, haleluya.
Amen.
Tukisema ni maombi, ndio kwenye maombi. Tumetangaza maombi sijui lini hapa, wanakuja wachache, wengine wapo. Ukisema kwamba umeenda kutafuta pesa, waje tusikie wanatoa shuhuda, Bwana amenifanikisha, sikuonekana kwenye maombi siku tatu, nimekuja na 300,000 hapa. Hakuna, wanakuja na bilaka tu hapa.
Amen.
Nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Ulikuwa unauza tumbaku au ulikuwa unauza ugoro? Tunaita maombi au uji kwenye ibada au uji, alafu unakuja kuhitimisha kama ushahidi. Mwambie karakabao, mwambie wewe karakabao, unamwogopa wewe, muogope tu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo usiogope kwa sababu ya kusimamia uaminifu. Usiogope kwa sababu ya idadi ya walio kinyume na wewe. Elewa tu kwamba aliye upande wako ni mkuu kuliko walio upande wao. Haleluya.
Amen.
Macho yako yakifunguliwa hautaogopa, maana utaona jeshi la malaika ambalo liko upande wako. Amina.
Amen.
Kwa nini mtu anayefanya kazi kwa uaminifu, anayesimama katika haki, ndiye mara nyingi anayechukiwa na kuchonganishwa na kutafutiwa makosa? Mtu anayesimama katika haki na ndiye ambaye anachukiwa na kuchonganishwa na kutafutiwa makosa. Bwana tusaidie sana. Haleluya, haleluya.
Amen.
Ngoja nikwambie ukweli ni kwamba uaminifu unavuta maadui. Huwezi kuwa mwaminifu kwenye ofisi moja na wenzako halafu usipate maadui. Wenzako wanataka wapitishe faili kwa kupokea pesa. Wenzako wanataka ili mtu apate kazi wapokee rushwa. Wewe unasema hapana. Maana yake ni nini? Utajivutia maadui, utavuta maadui. Haleluya. Na unaangalia, kwa kuwa nilisoma kwa taabu, wazazi wangu walisomesha kwa taabu, nisije nikaharibu kazi. Umetunza kazi, umempoteza Roho Mtakatifu. Umelinda kazi, ukamwachia Roho Mtakatifu anakupepea kama huwa anaondoka, na maisha yako yamekuwa makavu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na dalili ya kwamba maisha yako ni makavu, hausomi Biblia japo nayo hausomagi mpaka Jumapili tukwambie fungua Danieli 6 mstari wa kwanza, ndipo unafungua. Fungua tu, ni mfano na ni andiko la leo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dalili ya kwamba wewe ni mkame hauna muda, hata kama ukiwa nyumbani, ukiwa umesafiri, tena ukiwa umesafiri hata ibada za katikati ya uende kanisani, maana mchungaji Massaba hakuoni. Bwana tusaidie sana. Lakini aliye mwaminifu Anasimama kwa zamu yake, hajalishi nani anamuona, hajalishi nani yupo upande wa kushoto ama upande wa kulia. Katika Biblia tunaona mfano wa mtu aliyeishi maisha ya uaminifu mkubwa, naye ni Daniel. Alikuwa kiongozi katika ufalme wa Darius. Biblia inasema alikuwa na roho bora kuliko wengine. Jamaa lilikuwa na roho bora kuliko wengine, na ikawa jamaa ndio nimeanza na kivumishi. Kwa hiyo roho bora. Alikuwa na roho bora, akawa mwaminifu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo katika nyumba za ibada wanaonekana waaminifu ni wale ambao ni kama hawana kitu, ni kama wale ambao wanapambana maisha magumu, lakini wenye vitu wanasema acha hao, acha hao. Na wanaoweza kufagia kanisa na kuweka mazingira vizuri ni kama watu wa kawaida kawaida, lakini wengine wapo level fulani. Lakini Daniel alikuwa kiongozi mkubwa, tena akawa mwaminifu. Sikiliza, Daniel alikuwa mwaminifu mbele za Mungu na mbele za mfalme wake. Lakini kwa habari ya ibada ya kumwangukia mfalme akasema, pamoja na uaminifu wako, lakini naangalia kwanza kibarua changu na Mungu, sitakuinamia, nitamwinamia Mungu pekee. Haleluya.
Amen.
Fungua Daniel 6 kwanza mstari wa kwanza pale.
Neno la Mungu linasema,
Naam.
ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120
Naam. 120 akaweka viongozi
wawe juu ya ufalme wote.
Naam.
Na juu yao akaweka wakubwa watatu.
Yaani juu ya hawa 120 wakaweka wakubwa watatu, na miongoni mwa wakubwa watatu alikuwepo Daniel.
Na Danieli alikuwa mmoja wao.
Naam.
Ili maliwali hawa watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara.
Naam.
Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali.
Akapata sifa kuwapita wale watatu wa cheo cha juu na kuwapita waliobaki chini yao. Akapata sifa ya juu sana,
kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake.
Kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake. Ubora wa roho ya Daniel, alikuwa ni mtu anayetunza ibada. Sema amina. Alitunza ibada, alitunza maombi, ndio maana roho iliyo bora ikakaa mahali pale. Mtu ambaye ni mtu wa maombi, mtu anayesoma neno na kutunza ibada, roho bora itakuwa juu yake. Sema amen. Unakuja hapa unamuomba Mungu akupe roho bora, huna ibada, huna maombi, huna unyenyekevu, huna chochote, unaomba roho bora. Sikiliza, hiyo ni wrong number. Unatakiwa utubu, utengeneze, alafu tengeneza mahusiano na huyo roho bora. Uwe kwanza na mahusiano, ndipo utamuomba na atakuongezea. Haleluya. Kuna watu wanatafuta mahusiano wakati mambo yameharibika. Unaelewa? Kuna watu wanamtafuta Mungu wakati mambo yao yameharibika, na hawamtafuti kwa ajili ya kuwa na mahusiano, wanamtafuta ili awasaidie, awaokoe, halafu waendelee na mambo yao. Unaelewa? Tofauti ya watu wanaotafuta Mungu. Wanamtafuta Mungu kwa sababu mambo yao yameharibika. Mambo yao yakiwa vizuri hawawezi kumtafuta Mungu. Huyo mtu hawezi kuwa bora. Aliye bora anamtafuta Mungu wakati zote na nyakati zote, iwe chakula kipo ama hakipo, iwe ana pesa au hana pesa, yeye anamtafuta Mungu wakati wote. Na huyu mtu anayedumu kumtafuta Mungu katika mazingira yote ndiye anayeweza kuwa bora sana. Endelea kusoma hapo msomaji.
Mstari wa 3.
Naam.
Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata